Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kuutazama hii leo kutokea katika uwanja wa CCM Kirumba uliopo mkoani Mwanza, ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya mwenyeji ambaye alikuwa ni Pamba Jiji. Moja kati ya mchezo bora kabisa ambao tumetoka kushuhudia kwa sababu timu hizi zimeweza kutoana jasho na damu. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club umeweza kufurahishwa na ushindi ambao Yanga wameweza kuupata dhidi ya Pamba Jiji, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie ni mchezaji gani ambaye amekuvutia katika mchezo huu kati ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Pamba Jiji. Fahamu katika kipindi cha kwanza timu ya soka ya Pamba Jiji walikuwa aggressive sana kwenye kuanzisha mashambulizi sambamba na kuzuia, huku Yanga Sports Club wakianza game kwa chini. Tunashuhudia Yanga Sports Club wakaweza kufungua kaunti ya magoli katika dakika 28 kupitia kwa faulu ambayo iliweza kupigwa na Shadrack Isaka Boka, ambapo linakuwa ni goli lake la kwanza kunako ligi kuu ya NBC. Na mpaka half time Yanga Africans walikuwa kifua mbele kwa bao 1-0. Katika kipindi cha pili Yanga Africans wakaweza kufanya mabadiliko ya kumtoa Khalid Aucho na kuingia Stephane Aziz Ki, bwana harusi. Hakika mchezaji huyu siku ya leo ameweza kucheza katika kiwango bora sana. Tunashuhudia katika dakika 75 Stephane Aziz Ki akipokea krosi iliyopigwa na Max Nzengeli Mpia akaweza kuscore kichwa safi na katika dakika 75 na kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la pili. Na tunashuhudia muda mchache uliofuata hapo mbeleni katika dakika 77 Stephane Aziz Ki aliweza kupiga kevu ama kuzungusha mpira na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la tatu katika dakika ya 77. Na Yanga Sports Club wakaendeleza msako katika lango la kikosi cha timu ya soka ya Pamba Jiji, na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake, basi Young Africans ama timu ya wananchi wameweza kutoka kifua mbele kwa ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Pamba Jiji. Mpaka sasa kunako michezo 22 ambayo Yanga wamecheza ya ligi kuu ya NBC, basi fahamu Young Africans wameshinda michezo 19, sare ukiwa mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Yanga wamefunga mabao 58 na kuruhusu mabao 9, goal difference ni mabao 49 wakiwa na alama 58 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Katika nafasi ya pili wapo Simba Sports Club ambao wao wamecheza michezo 20. Katika michezo 20 wameshinda mechi 16, sare michezo mitatu na kupoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga mabao 43 na kuruhusu mabao 8, goal difference ikiwa ni mabao 35 wakiwa na alama 51 katika nafasi ya pili. Kwa hiyo tofauti ya alama kati ya Yanga na Simba kwa sasa ni alama 7, huku Yanga wakicheza michezo miwili zaidi ya Simba Sports Club. Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Pamba Jiji kumalizika na klabu ya soka Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 kupitia meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka Yanga Ali Kamwe, ambaye mara kwa mara amekuwa akipata furaha pindi Yanga wanapopata ushindi, basi ameweza kuposti matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata, kisha akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: Alhamdulillah. Hapa anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo Yanga Africans wameweza kuyapata, kwa sababu kama sio Mwenyezi Mungu basi wasingeweza kuyapata matokeo haya. Kisha akapiga kijembe kizito kwa wekundu wa Msimbazi. Anasemaje? Anasema umwaka tutaoa wote, hapa akimaanisha kwamba mwaka huu wa 2025 kila timu ambayo itakayokatiza mbele basi moja kwa moja itakwenda kuolewa ama kufungwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Ikumbukwe mchezo unaofuatia ni mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka Yanga, mchezo ambao utakwenda kuchezwa tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025 kwa upande wa Yanga Sports Club. Kwa hiyo tunaona Ali Kamwe anasema mwaka huu tutaoa wote. Kwa hiyo tunaona kauli hii inathibitisha kwamba kuelekea tarehe ile 8 ya mwezi Machi basi kuna timu ambayo itakwenda kuolewa, hapa kimaanisha Makolo. Nini maoni, ni mtazamo kama mshabiki wa Simba? Je, kweli Yanga ina uwezo wa kuioa Simba tarehe 8 mwezi Machi? Jibu hapo katika comment na tutajua yasoma maoni yako.